Sija decide kwenda kwa hao waganga, nimesema Mungu leo, eh? Leo Mungu atafanya miujiza. Kuna wale watu wanatakinga advantage juu mnaenda kanisa moja wanakukopa pesa na hawawezi rudisha. Hii sasa ni yenu. Listen. Hata kama tunaenda kanisa moja na wewe ukinikopa pesa, ukikataa kulipa, ujue nitakuchukulia ubi. Mi sitaki kujua wewe uko na cheo gani, but unastahili unirudishie pesa yangu kwa sababu hakuna place Bible inasema unyanyase mtu na pesa yake. Hapana. Utalala ndani kwa sababu sitakuja kukuchota. Unajua nikikuchota hiyo ni vibaya. Ustahili kuchota mtu, najua hivyo. But kukuweka ndani nitakuweka unilipe deni. Listen. Nimekuja kurealize watu wengi hawana courtesy. Hizi cases zimekuwa mingi lakini watu wanaogopa kusema juu wanaogopa hata ni kama ukidaisha mtu pesa una muharas. Hapana. Pesa ya mtu ni ya mtu na kama ulipangi deni unastahili uchukuliwe hatua. Hata kama ni wewe mkubwa wa pasta ama kama ni wewe ni pasta. Pesa ya mtu rudisha. Watu nimekuja kurealize kuna mtu alinipea story akaniambia, "Esther, tulienda fellowship place." Yule mtu alikuwa na preach, alipreach akaongea, akasema mimi niko na shida, hatujalipwa. Sasa si ana preach, hiyo process ya kupreach. Akasema mi napitia mambo mingi, hata kuna marafiki zangu wameniapproach niende kwa waganga na siwezi, mi nimeamua lazima nitumikie Mungu. Hata saa hii mnaniona hapa nimefungiwa nyumba. He! Na ni hiyo kupreach. Akapreach, sermon ikasonga, ikasonga. Si kila mtu akakuwa emotional. Hmm? Akasema mimi hata sija decide kwenda kwa hao waganga, nimesema Mungu leo, eh? Leo Mungu atafanya miujiza. After fellowship wakaitwa watu watatu na chairman wa hiyo group. Wakaambiwa sasa, mnaona huyu ameamua kutumikia Mungu. So sasa tulikuwa tunaona mtu mwenye ako na hizo pesa anaweza mpea, bora asiende kwa waganga, tuendelee kusifu Mungu. Huyu ndiye alipeana pesa, alipeana 15,500. Wacha nikwambie, aliniambia huyu kijana ni kama walikuwa wameplan na chairman wa hiyo group yao. Juu kutoka hapo huyo kijana hajawahi onekana na alipata kazi. Kwanza ako kazi kubwa sana ya kanisa na hajawahi lipa huyo msichana pesa. You see? So ndio nimepata courage ya kusema mtu hata kama mnaenda kanisa moja na amekukopa na hataki kukulipa, he, mchukulie ombi. Juu watu wanajifanya victim. Mm? Ati fulani juu tunaenda na yeye kanisa moja, hakuna place atanipeleka juu ataogopa. He, hapana. Hii sasa imekuwa too much. Watu wanajifanya victim, anakutakia advantage. Hakuna. Hata Bible imesema ulipe madeni. Hakuna place Mungu anaweza kubali ufinyilia watu na jina yake, kwa sababu huyu alijifanya victim. Mbona hajawahi lipa hizo pesa kutoka hiyo time? Hmm? Si ni kumaanisha hii sermon yote alikuwa ameplan akiwa venye anataka kuchangiwa. Kuna wale watu wanajifanya victim sana. So mtu asikupee depression ati usinidaishe, sijui unastahili kunielewa Mkristo mwenzako, sijui nini. Hakunanga mambo na understanding. Ikikamu ni pesa, uliomba pesa na unastahili kulipa. Hii nayo ni serious. Watu wako na experience mingi. Kuna mwingine aliniambia, "Ngai, unajua huyu siwezi mdaisha." Kwa nini? Ngai ni bibi ya pastor. So what? Alikukopa 50,000 akidhani atatoa wapi? Si anastahili kukurudishia kwa sababu ni zako. Hapana, unajua tunaendanga huduma huko. Ah, eh, eh. Hizo understanding mko nazo, mimi kwangu, my opinion, hata siwezi pata hizo. Hiyo maturity sina. Ukikopa mtu hata kama ni Mkristo mwenzako, hakuna place God anasema umnyanyase, lipa deni. Hii imekuwa too much. Na unajua watu hawawezi sema, hmm? Hao ni watu sita na waakilisha waliniandikia kwa email. "Esther, hii kitu imetuuma." Watu wako na madeni na hawapendi kulipa. By the way, kwanza unajua watu kulipa deni inakuanga issue sana sana, na mtu akikukopa alikuwa amenyenyekea, lakini kulipa deni hawezi lipa. Listen, wacha kujifanya wewe ni victim. Watu, people are going through a lot. Hakuna mtu hana mashida.
Mm? Si ati unaenda kanisa unajifanya victim ndio upewe msaada utokelezee watu. Na ututu mtu kwanza tunaombanga msaada. Hmm? Ushawaiona kuna tumutu tunakuanga throughout tuko victim, hatutoangi kitu. Mpaka kama mko na group mnaenda place mnakachangia transport. Alafu mkifika huko anakuja na nguo expensive kuliko nyote. Hamjawahi jua watu, sasa ndio mnawaona. Mimi nilisema ikikamu ni kwa maturity, wacha nikuwe zero. Sina watu wanajifanya victim. Hmm? Ati mmechangia mtu transport akisema hana hananga kitu 24/7 mnamchangia. Alafu anakuja na nguo expensive, kiatu expensive kualiko, na amekuja na gari, anawadanganya ni ya best yake, si ameweka mafuta, hmm? Vitu zingine wacheni watu waache kujifanya hypocrite. Mtu kama amekukopa deni na hajakulipa, wewe endea OB na useme ni mimi nimekwambia uendee OB, kwa sababu najua 100% of them ni kupretend. Watu wanajifanya guy, ile mambo watu wamepitia, eh? Wakijifanya unajua huyo ni mshirika, hamwezi muharass. Unastukia kama mtu kamejenga nyumba na ni pesa za madeni, amekopa watu kama sita wa kanisa na hawezi rudisha, eh? Ya kujifanya tu victim. Unastukia mtu ako na flat place na wewe bado uko kwa nyumba za wenyewe na mtu ako na deni yako. Saa zingine hata mkijifanya mko na maturity hakuna mtu alipe deni na akikosa kulipa, hata si ati unampeleka kwa kanisa unamstaki kwa komiti, hapana, mchukulia OB kwa sababu hamkuingiza pasta mkikopeshana pesa, mlikopeshana peke yenu. So kama mtu amekataa kukulipa, usifeel vibaya ati kuimwendea OB ni vibaya, hapana. It's your right, si pesa ni zako. Mtu ukimwendea OB akikuuliza, mwambie ni mimi nimekwambia umchukulie OB. Thank you very much guys, nilisema kwa channel yangu nitakuwa naweka yote. Hakuna kitu nitawahi ficha. Watu wamekuwa wakiogopa, wananyanyaswa, hawawezi sema kwa sababu wanaogopa society na wawakilisha. Thank you very much guys, continue giving me support and don't take it for granted. Bye. See you on my next video.